Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na Team Zari, bado tuko na Team Zari bana. Leo wameamua kwelikweli, baada ya kuwa wameposti picha ya Nillan akiwa na babake na wakasema kwamba ni tena wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Nillan si mtoto wa Diamond wala hafanani na Diamond, waje hapa watuthibitishie, kwa sababu kila kukicha Nillan anazidi kufanana na Diamond. Wako wapi wote walikuwa wanasema kwamba Diamond hafanani na mtoto wake Nillan, mara Nillan si mtoto wa Diamond, lakini ukiangalia sasa hivi wanafanana kweli kweli. Ndio maana hata Zari aliweza kuruhusu mtoto huyu aweze kuja Tanzania na mdada wa kazi tu, akaamua akijiamini kwamba hata kama akisema wanaenda kupima DNA kama anavyosemaga watu, mara Mama Dangote anaweza kaenda kupima DNA. Kwa hiyo alikuwa anajiamini 100% kwamba hata wakifanya hivyo kwangu sio shida, kwa sababu yule mtoto ni wa kwao, yule mtoto ni wa kwao. Sasa tena kuna picha zingine Team Zari wameamua kuposti picha nyingi kwelikweli hapa, na tusi kubwa linaenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba waliomba familia hii wasirudiane, wakaenda kuroga kwa waganga ili Diamond asiwe karibu na watoto wake, lakini kalima imezidi kuwaonyesha kwamba yenyewe ni hatari, inamuumbua Hamisa kila kukicha. Hamisa anazidi kuumbuka, anakuwa ni mtu wa ajabu kwa sababu yote aliyoyafanya yamemrudia yeye. Mtoto wake ndo apendwi, lakini hawa watoto sasa hivi wanakuwa na furaha kwelikweli. Mange Kimambi alimdanganya mambo mengi, akawa anamdhalilisha mpaka Mama Dangote. Sasa hivi kiko wapi? Kalima imemgeukia, ameumbuka yeye mwenyewe. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Sasa Team Zari hapa bana, wao kwenye page yao ya Instagram wameweza kuposti hizo picha akimuonyesha Nillan pamoja na Tiffah, vile vile baba yao. Alafu akaja akaposti picha na kusema kwamba asante Yesu, tuliombea wakati huu kwa miaka mingi sana. Tuliombea vitu kama hivi kwa miaka mingi sana. Asante Mungu wetu, tulilia kwa miaka mingi sana, lakini sasa tuna furaha. Tunashukuru Bwana kwa majibu yako. Tuliomba siku moja Diamond awe na furaha na watoto wake. Tuliomba siku moja Diamond aishi vizuri na familia yake. Tulilia, tukaumia. Hatimaye wakati umefika, tunafurahia sana. Kupitia picha hii kuna mengi ya kujifunza. Kupitia picha hii kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Karma haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa hiyo manake Team Zari wanakuambia kwamba waliumia sana kipindi cha nyuma, walilia sana, waliteseka sana kipindi ambacho Diamond hakuwa karibu na watoto wake. Walikuwa wanatamani siku moja Diamond aitokee moments ambayo Zari atakuwa karibu naye, lakini pia watakuwa karibu na watoto wao. Na ndo hivyo sasa hivi kinafanyika. Diamond yuko happy na watoto wake, anafurahia kweli kweli. Ndio maana tunaona mapicha picha kama haya ni mengi kweli kweli kwenye page yake ya Instagram, mwenyewe anafurahia na anaamua kuwaleta watoto wake Tanzania na kurudi, na anamisi, anatamani waendelee kuwepo. Kwa hiyo Team Zari wakaambia kwamba hizi issue bana waliziomba sana muda mrefu, walitamani siku moja hili swala liweze kutimia, na kweli maombi yameshajibiwa, na sasa hivi unaona watoto wako happy na baba yao. Sasa maombi yetu yamejibiwa kwa wakati sahihi, mbele tena ya macho yetu, ingali tukiwa hai. Hakika Mungu ni mkubwa. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa maombi yao yamejibiwa ingali wakiwa hai, lakini mbele ya macho yao wameona kabisa Mungu akiwajibu. Kwa hiyo wanasema kwamba Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema. Wanasema kwamba tulilia jamani, yani tulilia jamani, da ise kwa kipindi kile tuliumia kweli kweli. Sijui ni kweli au anamaanishaga walilia kweli au ni story tu. Wanasema tuliteseka sana kimawazo, kifikra. Kwa kweli kipindi kile ilikuwa ni mbaya sana kwetu. Kumbe Mungu alikuwa anatuandalia kitu kizuri baadaye. Hakika sasa hivi tunafurahia sana. Mashabiki wa Zari mlilia kweli? I'm not sure kama kweli mlilia, lakini ndio hivyo wanavyotuambia kwamba walilia sana, lakini kumbe Mungu alikuwa anawaandalia kitu ambacho ni kizuri zaidi mbeleni, ambacho ndio hiki sasa hivi ambacho wanakipitia. Basi kwamba wanaendelea kulalamika kwamba Prince Nillan sio mtoto wa Diamond, lakini ukiangalia hapo ni photocopy kabisa, tena OG.
Kwamba wanaumia, acha waumie, tunajua wanapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Tumejifunza pia na sisi kukaa na kupuuza mambo yao. Walijua watamwaibisha Nillan na atafukuzwa kwenye ukoo kama alivyofukuzwa yule Dulla Makabila. Wasi kwamba maumivu yanawaua taratibu, wao kwa wao, yanazidi kuwarudia wao kwa wao. Wasema mtakaliaga haya haya tu mpaka mnasahau kumpeleka mtoto wenu, mtoto kwa babake. Wanasema kwamba shida waliyataka wenyewe, wakaanza kumtukana mtoto ambaye hana kosa, hana hatia. Nillan eti si mtoto wa Diamond. Sasa hivi tazama mambo yazidi kuwa mazuri kwa upande wetu. Tunaenjoy na Nillan ni mtoto halali wa Diamond. Wanasema kwamba so there is the ones to tell Diamond who's, jamani, mtoto wake ni mmoja tu, ni watoto wake wawili tu wa kiume. Hapa ni Nillan pamoja na NJ, lakini yule mtoto mwingine atafute babake. Basi kwamba tuliomba sana, tulilia sana, tukamwomba Mwenyezi Mungu aingilie kati. Asante sana Yesu. Wewe ndo umejua kutuheshimisha, umejua kutupatia furaha yetu. Tunakupenda sana. Achana na wale wenye mimba feki, wa kufeki mimba, kujifanya ni mimba za wanaume, mwanaume Diamond ili aweze kusaidiwa, lakini kumbe ni uongo mtupu. Kwa sababu sikutegemea kama ipo siku watafika hapa, kweli miujiza ipo. Tunakupenda sana Zari kwa uvumilivu wako, lakini pia Papa kwa kuonyesha upendo kwa watoto wako. Wasema thank you God, may this happiness last forever. Asante Mungu, hii furaha naomba idumu milele na hata milele. Wasema kwamba Chibuz family, alhamdulillah. Wasema so sweet, nampenda sana Nasibu na watoto wake. Jinsi anavyowapenda na kuwa treat kwangu inakuwa ni furaha sana. Diamond, Mungu akuweke sana, tunakupenda mno wewe na watoto wako, tunakupenda sana. Hao ni mashabiki Team Zari wakiendelea kuonyesha ni jinsi gani wanafurahia kumuona Diamond tena, ile bondi yeye pamoja na watoto wake imerudi kwa kasi. Kwao inakuwa ni furaha kubwa sana wakifurahia, wakienjoy, na ni jambo zuri of course. Si walaumu, japokuwa wanasema kwamba Hamisa yote alisababisha wale watoto wakakosa furaha, wakashindwa kuishi vizuri, wakaanza kuteseka kwa kipindi fulani hivi, lakini sasa hivi Mungu amewajibia na wanaishi vizuri safi kabisa na baba yao, maisha kwao ni mazuri sana. Bwana, sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye inapojaa akibless kwa taarifa nyingi zaidi.